Katika eneo la Mukuyuni, kaunti ya Makueni, mto huu wa Isoni na ambao ni wa msimu ulikuwa hivi kabla ya kujengwa kwa bwawa hili mwaka 2014. Bwawa hili lilikusudiwa kuzuia changarawe mbali na ilivyo kawaida ya ujenzi wa mabwawa. Changarawe huwa mwafaka kwa kuhifadhi na kusafisha maji.
Hapa mwanzo mwanzo maji inakuwa deep sana, tunaenda chini kabisa tukipata maji, lakini sasa hii tunasikia moyo kwa sababu tunachota maji kwa ufupi sana.
Mashamba yaliyo kando ya mto huchimbwa mitaro ya kuzuia mchanga kuingia mtoni wakati kunaponyesha.
Ngome ilipojengwa, changarawe ilitupwa pale ikawa iko juu sana. Sasa kwa kuwa ilikuwa hakuna kitu, nikaona nipande ndizi.
Tulijenga ndio itusaidie kusimamisha maji, kusimamisha changalawe juu kukiwa na changalawe maji haipoteangi.
That was 2014. Tukajenga ikaisha. Ilipomalizika walituambia kama tunataka wanaweza tujengea ya pili. Sasa ndio tukaanza ingine ya pili pale juu 80 kilometers kutoka kwa hii ya kwanza.
Bwawa hili limehifadhi maji kwa zaidi ya kilomita 4 hivi. Hivyo basi wote wanaoishi kando kando ya mto huu wanaweza kupata maji kila wakati. Wenyeji hapa hawakosi maji nyakati za kiangazi, tofauti na ilivyokuwa kabla ya kujengwa kwa bwawa hili. Bernard Mutunga aliyepoteza kazi mwaka jana kutokana na janga la korona anashiriki kilimo sasa.
Ujumbe ule naweza peleka kwa serikali ni waangalie watu kama sisi, watu wa chini namna hii.
Ikiwezekana serikali ije ifundishe watu kwenye baria za mto, watu wapande ile miti ambao haikunywi maji mengi.
Hilo inawadia huku kongamano la 7 la ugatuzi likiendelea kusisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kukabiliana na ongezeko la joto. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Makueni.